Anaitwa Pasco Cassian nakwambia nikulipe nini juu ya matendo makubwa ambayo Mungu anayatenda hapa Tanzania na lakini pia kwa ulimwengu mzima kwa ujumla na hasa katika maisha yake pia. Karibu sana, kama ambavyo nilikujuza awali kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu moja kwa moja hapa ambaye atakwenda kujitambulisha, lakini pia atakwenda kutufundisha mawili matatu kuhusiana na nini kinapatikana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ndiyo, habari ya uzima.
Salama kabisa.
Kuna mtu hajafahamu ni mwalimu nani na kutoka wapi pia, karibu sana.
Naitwa Mwalimu Mika kutoka huduma ya Mzabibu Good News Mission.
Mwalimu Mika. Okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana 105.7.
Asante, asante.
Kuna vitu vingi tunatamani kuvifahamu katika neno la Mungu, lakini natumaini leo kutakuwa kuna jambo ambalo unatamani kutufundisha. Karibu sana. Leo tuna nini jipya hapo?
Leo tutaangalia miungu ambayo iliabudiwa. Yeah.
Miungu ambayo iliabudiwa.
Ambayo iliabudiwa kabla Yesu Kristo kuja ulimwenguni.
Ah.
Yeah.
Okay, kumbe kuna miungu mingine tofauti na Mungu wa mbinguni.
Kuna miungu mingine ilikuwa inaabudiwa na ilikuwa ni maarufu sana dunia nzima ilikuwa ikiabudu. Tunaona baada ya Yesu Kristo kuja anaisaka mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nchi kavu na baharini ili kunyong'onyeza nguvu zake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, unaweza ukaanza kutupitisha moja kwa moja kuhusiana na huyo Mungu mwingine ambaye tunatamani leo kumfahamu. Karibu.
Asante. Na leo tutaangalia katika miungu. Huwa nawaambia siku zote Bwana kwamba Bwana ni Mungu wa miungu. Hii miungu ni ipi sasa? Kwa mfano hapa leo tutataka tuangazie Mungu Diana. Yeah, ambayo tutaelezea sifa zake na jinsi gani analeta taharuki katika jamii.
Okay.
Maana na huyu Mungu ambaye alikuja kumgundua ni Paulo peke yake hapo Efeso, na kulikuwa na hekalu lake. Ya, na alikuwa na vihekalu amejengewa dunia nzima, na alikuwa na kundi la wachongaji, yani walikuwa wanachonga sanamu zake zile special kwa ajili ya kubandika majumbani, kufanyia yani majumbani, kufanya ibada mbalimbali katika vihekalu.
Aha. Aha. Okay. Okay.
Ya.
Kwa hiyo huyu alikuwepo hata kabla ya Yesu, labda watu walikuwa hawajamgundua au alipatikana kipindi hicho?
Alikuwepo kabla Yesu Kristo.
Alikuwepo, ila watu walikuwa hawajamgundua vizuri.
Ya. Walimgundua, na ndio maana katika unapoona sasa Paulo ameshapata conversion, amebadilika kutoka dini ya Kifarisayo, amekuja kumhubiri Yesu Kristo alipoingia Efeso. Tunaona kwa sababu Paulo ni mtumishi wa kimataifa. Kwa hiyo alipoingia Efeso, kwa sababu Paulo ndio mtume pekee aliyeingia mtaa kwa mtaa dunia nzima. Hata injili Ulaya aliyepeleka ni Paulo. Kwa hiyo alikutana naye akiwa Efeso.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Huyu sasa tunaweza tukamjuaje hasa kwa vitu vya undani kwamba ilikuweje na labda anaitwa nani, majina yake, eh?
Ya, huyu anaitwa Diana au Diana kwa Kiswahili. Ya.
Diana au Diana kwa Kiswahili.
Na kwa Kigiriki ni Artemis. Sawa? Kwamba alikuwa ni mungu wa kilume, mungu mwezi. Sawa? Na alikuwa ni binti wa Jupiter, sayari ya Jupiter. Sawa? Ambayo ilikuwa ni mapacha wa Apollo. Ya. Na alikuwa akihusishwa na jua. Ya.
Alikuwa akihusishwa na jua.
Na jua. Sawa? Na baadaye na mwezi. Ya. Na pia alikuwa akitafsiriwa kama ni bikira.
Okay.
Ya.
Kama bikira.
Kama bikira.
Yaani ambaye hajakutana na mwanaume bado.
Hey, hajakutana na mwanaume.
Okay.
Ya.
Okay. Hapo sasa naanza kupata picha.
Hey. Na alikuwa na nguvu kubwa sana. Ya. Na tutaona baadaye nguvu zake zilikuweje.
Nguvu za huyu Diana huyu.
Ya, huyu ya. Kwamba ukimwona unapata nguvu upande gani. Ya.
Haya, msikilizaji wa Zabibu, kuna kitu ulikuwa hujafahamu kwamba kumbe tunao Mungu wengine nje na Mungu wa mbinguni kama huyu Diana sasa. Tunaweza tukaendelea pia hapo.
Na kwa hiyo kwamba huyu bwana huyu Mungu mke huyu. Kwa sababu sibuku tunashangaa sana kuna Mungu mke anajiita na nini, walikuwepo. Kwa zile roho zile zinajirudia. Zinajirudia. Usione kwamba hamna kitu ambacho hakikuwepo.
Vitu vyote vilikuwepo.
Unasikia kuna Mungu mke anajitangaza, mimi ndo Mungu, hivi hivi nimeongea na nani, umeelewa? Kwamba hizo ni roho zinajirudia. Na unaona katika huyu bwana ni kwamba alivuma sana katika karne ya miaka, yani kabla ya Kristo, miaka 400 kabla ya Kristo. Ndio alivuma sana.
Huyu Mungu ambaye tunamzungumzia hapa.
Huyu Mungu mke. Umeelewa?
Okay.
Na alikuwa akiabudiwa sana huko kwa Wagiriki. Sawa? Na mashariki, alikuwa Mungu wa mashariki na ni Mungu alikuwa mkubwa sana. Na baadaye akaenda Efeso. Ya, Efeso. Na ametaja kwenye Biblia mara moja tu. Ya.
Mara moja tu.
Mara moja tu. Ya.
Sehemu gani hizo?